Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amemlipia mbunge wa Iringa mjini wa Chadema Peter Msigwa shilingi milioni 38 kati ya milioni 40 anazotakiwa kulipa ili asiendelee kukaa jela ama atoke huko jela, yani kwamba alipe faini hiyo ili atoke jela, vinginevyo miezi 5 inamuhusu. Itakumbukwa Msigwa ni kati ya viongozi wanane wa Chadema ambapo pamoja na aliyekuwa katibu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji Jumanne ya tarehe 10 Machi walihukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 350 au kwenda jela miezi 5 kila mmoja baada ya kutiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13 yaliyokuwa yanawakabili. Taarifa zinaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemnusuru mbunge huyo wa Iringa mjini Peter Msigwa kuendelea kutumikia kifungo cha miezi 5. Hatua hiyo imefikiwa leo Machi 12 baada ya familia ya Msigwa kwenda kuomba msaada kwa Rais Magufuli baada ya wao kuchangishana na kufanikiwa kupata shilingi milioni 2 tu na kushindwa kutimiza fedha hizo zote zilizokuwa zinahitajika. Inaweza ikaonekana hapo risiti ya malipo ambayo imefanyika katika benki ya CRDB au mengine tuyaache, lakini tunaona jina ni Peter Simon Msigwa na muhuri unaonekana hapo kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo ameshalipiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Na nitakukumbusha kidogo kwamba washtakiwa hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe walilazimika kwenda jela baada ya kushindwa kukamilisha taratibu za kulipa faini hiyo waliohukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Baada ya hukumu hiyo iliyosomwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, Chadema walianza kuchangishana fedha kwa ajili ya kuwalipia faini viongozi wake. Hadi leo saa 9 alasiri wabunge waliolipiwa faini na kutoka jela ni Esther Bulaya wa Bunda, Esther Matiko wa Tarime mjini na Halima Mdee wa Kawe, ambao bado wapo gerezani katika gereza la Segerea ni Mbowe, John Heche wa Tarime vijijini, John Mnyika wa Kibamba, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu na mchungaji Peter Msigwa. Kwa hivyo Msigwa kashalipiwa, muda wote atatoka kwa sababu mahakama haina noma, yani wala gereza halina noma. Noma ni ulipe hela afu utoke, yani hicho ndio kigezo pekee kitakachokutoa Segerea pale ni fedha. Kwa hivyo Rais Magufuli tayari amekwisha kufanya malipo hayo na Msigwa muda wote tutapata taarifa kwamba ametoka. Sasa jana bwana, Chama cha Mapinduzi CCM na chenyewe pia kilimlipia aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji shilingi milioni 30. Humphrey Polepole ndiye ambaye alitangaza taarifa hiyo. Tunaweza tukajikumbusha hapa, alafu baada ya hapo nitakuonesha namna ambavyo Halima Mdee, Matiko pamoja na Bulaya walivyotoka Segerea mapema hii leo na kushangiliwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimekamilisha taratibu za kulipa faini ya shilingi milioni 30 na kumtoa gerezani Dr. Vincent Mashinji aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye baadaye alihamia Chama cha Mapinduzi CCM.
Akiongea baada ya kuachiwa huru, Dkt. Mashinji ameshukuru CCM kwa kulipa faini hiyo ili aendelee kutoa mchango wake katika ujenzi wa taifa, huku katibu wa NEC itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole akielezea azma ya chama chake kufanya jambo hilo.
Lakini leo by surprise nimeshangaa kuona kwamba wana CCM wameweza kujiunga kwa pamoja na kusaidia kulipa hiyo faini. Niwashukuru sana na inanipa faraja kwamba sasa niko kwenye chama dume tayari katika kutoa mchango wangu katika maendeleo ya taifa langu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana wana CCM.
Na tulipewa nyaraka ya mahakama yenye muhuri mbichi wa mahakama, na baada ya hapo tulielekea hapa gereza la Segerea ambako tumekamilisha pia utaratibu, na napenda kuwatangazia kwamba ndugu Vincent Mashinji, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yuko huru na sasa yuko tayari kuendelea kuchapa kazi ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka maendeleo.
Dakika chache kwa sababu tulikuwa na ugeni, tulikuwa na mtu amewasilisha mchango wake. Chama cha ACT Wazalendo waliwasilisha mchango kama taasisi, kwa hiyo tukawa na mazungumzo nao kidogo, ndio maana tukachelewa.
Dkt.
Baada ya utangulizi huo,
Mashinji alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 30 au kifungo cha miezi 5 jela.
tutakuwa na jambo moja tu mnalifahamu, lakini kubwa ambalo litazungumzwa ni kuhusu tumefikia wapi,
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kinafanya jitihada ya kukusanya fedha ili kuwatoa gerezani viongozi 8 wa chama hicho.
tuko wapi na tunaelekea wapi.
Kwa sababu ya muda, niombe nimkaribishe ndugu Lazaro Nyalandu, mwenyekiti wa kamati ndogo ya masuala mtambuka,
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mwenyekiti wa Chadema Saidi Issa Mohamed na kaimu katibu mkuu wa chama hicho Kigaila Benson wamesema kwa kiasi kilichopatikana uongozi umependekeza kwanza kuwatoa viongozi watatu wa kike ambao ni Esther Matiko, Halima Mdee na Esther Bulaya.
aweze kuzungumza jambo, alafu atamkaribisha moja kwa moja makamu mwenyekiti au kaimu mwenyekiti wa chama, hivi anaitwa kaimu eh?
Halima Mdee ambaye gharama yake ni shilingi milioni 40 tayari tumeshalipa.
Kaimu mwenyekiti wa chama kwa sasa ataweza sasa kuwasilisha ujumbe wetu.
Mheshimiwa Esther Matiko ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa, na Mheshimiwa Esther
Karibu ndugu Nyalandu.
Ndugu wanahabari,
Bulaya ambaye gharama yake ni shilingi milioni 30 tumeshalipa.
nachukua nafasi hii
Tunaamini wanawake ni jeshi kubwa
kwanza kuwakaribisha tena kama alivyosema mkurugenzi wetu.
na tunatamani Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko watoke ndani kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa.
Hapajatokea na wakati wowote katika Tanzania ama katika historia ya nchi hii ambako mfumo wa utoaji haki wenyewe umepelekwa mahakamani na unahukumiwa.
Hapo jana hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba alihukumu viongozi hao waandamizi wa Chadema kulipa faini ya shilingi milioni 320 au kifungo cha miezi.
The way justice is served is done. Na ni masikitiko makubwa sana kwa
Yanaendelea.
hapajatokea na wakati wowote katika Tanzania ama katika historia ya nchi hii ambako mfumo wa utoaji haki wenyewe umepelekwa mahakamani na unahukumiwa. The way justice is served is done. Na ni masikitiko makubwa sana kwa sisi tulio upinzani kuona kwamba katika hali ya kawaida mfumo tu wa kutoa haki.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.